Habari yako?
Salama.
Naitwa Mr. Musa, ni meneja idara ya mikopo.
Kweli hali ngumu. Mnatafuta kukopa kama mnauza sumu za panya?
Sijui tumemkuta Mr. Fighter.
Mume wangu. Mume wangu.
Na.
Njoo ujionee huku. Wanataka tuwakope. Na kweli wamejipanga, maana jina lako tu wanalijua.
Habari yako?
Salama.
Afande.
Yes.
Nafikiri hatuna muda wa kupoteza.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo
Nipe niongezeni muda bana.
hakuna cha kuongezana muda hapa. Kama ni muda tulishakupa wa kutosha. Tulikupa miaka, tukaja tukakupa mwezi, tukakupa wiki, tukakupa siku, hatimaye sana sasa dakika. Sasa umefika wakati wa nyinyi kutoka hapa.
Yaani ni kidogo tu.
Hakuna cha kusikilia, hakuna cha kidogo.
Naomba hata masaa 24.
Tumeshamaliza, sisi tunafuata taratibu zilivyowekwa.
Mume wangu, haya wanayosema haya ni ya kweli?
Ya, ni kweli.
Sio sigara tu, hata mume anaweza kuwa hatari kwa afya yako.
Askari.
Halo, hatuna muda wa kupoteza. Tunaomba uingie ndani.
Kila kitu kiko kwenye dhamana.
Ndio.
Hakikisha wanatoka na mabegi tu.
Mpe nafasi akuonyeshe thamani yako, mpe chumba moyoni mwako,
Samahani mke wangu kwa kuficha, lakini yote nilifanya kwa kulinda kazi yangu. Nilipata hasara ofisini. Suluhisho nikaona nikope niweke dhamana nyumba.
Kibubu cha mapenzi hata kiwe kikubwa kiasi gani, ukikiwekea kosa moja tu kinawahi kujaa. Sikuamini tena na haunifai. Acha nikapumzike nyumbani, ukijitambua utaniita.
maana nye ni wifeandhusband, yeah, ni wifeandhusband.
Kwenye kamati ya mapenzi, mwenyekiti akiwa gari, pesa, nyumba, basi jua michango ya mapenzi haiwezi kutimia.
Nikwambie kitu Alex Fighter, yule mwanamke hapa alipendea nyumba na hakuwa na mapenzi na yeye hata kidogo. Na sikufichi. Kama nyeno angekuwa na pesa, basi wanawake wangeishi porini.
Yaani amenikataa.
Si.
Unajua alikuwa ananiahidi yule. Mimi yani wewe tu.
Mimi nakupenda wewe kama wewe.
Acha bwana. Acha bwana.
Kuna nini?
Sasa Alex, wewe angalia huu mjengo rafiki yangu jinsi ulivyo.
Ah, na huyu ukimwagiza mtu achomoke.
Ni wife and husband.
Achomokaje?
Maana nye ni wife and husband. Yeah. Ni wife and husband.